Hello, mambo vipi? Karibu kwenye chaneli yangu ya Merry Jikoni. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe au kubonyeza alama ya kengele hapo chini, kulike na kucomment pia. Basi siku ya leo tunaenda kupika maandazi. Tunaenda kupika maandazi matamu. Basi karibuni jikoni kwangu, karibuni pia kwenye chaneli yangu. Basi vitu vya kwenda kuandaa siku ya leo, naenda kuandaa unga. Tachukua unga wangu, nitaweka unga wangu kwenye chombo chochote kile ambacho unaweza kukandia. Baada ya hapo basi nitachukua hamira, nitaweka kiasi kutokana na unga wako kama unao. Baada ya kufanya hivyo, nitachukua chapa mandazi au tunasema simba. Nitaweka kwa kiasi. Baada ya hapo basi nitachukua na sukari yangu, nitaenda kuweka sukari. Utaweka kulingana na unga wako au kulingana na vile unavyotaka kutumia. Nitachukua sukari nitaweka kiasi, ila usiweke sukari nyingi sana, weka tu kiasi. Baada ya kufanya hivyo, nitachukua na chumvi yangu nitaweka kidogo, weka tu kidogo chumvi. Baada ya hapo nitaweka mafuta, na kisha mafuta ukiwa unaweka basi umeyachemsha. Baada ya hapo basi nitakoroga unga wangu, vile vitu vyote ambavyo niliviweka basi viwe sawa. Nitakoroga vizuri unga wangu. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli hii ya Merry Jikoni, basi karibu sana, karibu sana jikoni kwangu ili endelee kujifunza mambo mbalimbali. Baada ya hapo nitaweka maji. Hakikisha maji ukiwa unaweka pia yawe ya moto. Usitumie maji ya baridi, tumia maji ya moto. Basi nitaweka maji, nitaanza kukoroga mpaka pale nitakapoona uko sawa kwanza kukanda unga wangu. Taendelea kufanya hivi. Kuwa mwangalifu usije ukazidisha maji. Taendelea kuweka saa unga wangu, kuendelea kuukanda. Hakikisha unaukanda vizuri, usiwe mgumu. Kwenye kukanda hapa hakikisha unatumia nguvu kidogo, hakikisha unaukanda vizuri kama unavyoona. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu ya Merry Jikoni, kulike na kucomment pia, ili uendelee kupata update mbalimbali kupitia hii channel. Basi nitaendelea kukanda vizuri, tahakikisha uko vizuri unga wangu. Hakikisha unaukanda vizuri. Basi baada ya hapo, kama unavyoona uko tayari, unaenda kuweka sehemu ambayo ina joto joto. Kama ni jikoni, basi utauweka kama kwa muda kama wa dakika 5 hivi ili uumuke. Usiache kwa muda mrefu sana. Basi kwa muda kama wa dakika 5 hivi utaufunika vizuri. Basi baada ya hapo utachukua, utaenda kusukuma ili kuanza kukatakata vipande vidogo vidogo vya maandazi. Baada ya kufanya hivyo, basi nitaanza kukata. Utakata kulingana na vipande ambavyo utakuwa unavihitaji wewe. Utakata vipande ambavyo unavihitaji wewe, kama ni vidogo, kama ni vikubwa, kutokana na maandazi yako, kama ni ya biashara ama ni ya kula nyumbani na familia, basi utafanya hivyo. Baada ya hapo, basi nitachukua mafuta yangu, nitaweka kwenye sufuria. Kisha mafuta ukiwa unaweka kuanza kuweka maandazi, basi hakikisha mafuta yanakuwa ya moto na yasiwe ya moto sana ili usije ukaunguza maandazi. Moto wa kawaida tu. Basi nitaweka maandazi yangu ili kuanza kuyapika. Hakikisha moto wako unakuwa wa kawaida tu, usiwe wa moto mkali sana. Basi maandazi yangu kama unavyoyaona ni mazuri, yameanza kupasuka. Ni maandazi fulani hivi malaini. Taendelea kuyapika kama unavyoona. Hakikisha moto wako unakuwa wa kawaida tu. Unaweza ukatumia kuni au jiko la mkaa, ni wewe utakavyoona. Basi baada ya hapo, kama unavyoona maandazi yangu, andazi likiiva basi utalijua tu kama unavyoliona, kama unavyoyaona pia yameanza kuiva. Hakikisha unageuza mara kwa mara, usiache kwa muda mrefu. Kama unavyoona maandazi yangu yapo tayari, naenda kuyaepua, yameshaiva. Maandazi hayachukui muda sana, muda mfupi tu yako tayari. Basi baada ya hapo nitaanza kuyaepua maandazi yangu, yako tayari, naanza kuyaepua. Ukiyageuza hivi ukiangalia yako tayari. Kwa baada ya hapo naweza kuyatoa maandazi yangu.
Naanza kuyaepua. Tayaepua. Baada ya hapo basi maandazi yangu kama unavyoona yametoka yako hivi, yameiva, ni matamu. Asanteni sana.